Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, Bwana ni mwema. Naam, karibu tena siku hii, siku ambayo siku nzuri, siku ya Sabato. Tunakwenda kupata somo zuri na naamini kwamba Bwana ataendelea kututia nguvu na kutuimarisha katika wakati wa mwisho. Na tuzidi kutiana moyo, kwani wakati huu karibu Yesu anarudi na dalili tunaziona. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe kwa sababu ametupatia kibali tena ya kuweza kusikiliza neno lake kupitia chaneli hii, chaneli ambayo tunazidi kupeana habari mbalimbali zinazohusu ufalme wa Mungu. Na baada ya kujifunza somo au bili ambalo lilikuwa linasema mama wa makahaba akiwarejesha mabinti zake, leo tunakwenda kupata somo zuri, somo ambalo litazidi kutukumbusha, kutuelekeza, kutuonya, kutuadabisha na kutukumbusha juu ya ujio wa Yesu Kristo, juu ya ujio wa Yesu Kristo. Na ni kusihi tu rafiki yangu mpendwa, unaweza ukasubscribe kwenye channel hii ili uzidi kupata mahubiri mbalimbali ambayo tunakuwa tunayarusha kupitia channel hii. Unapo subscribe inakuwa ni rahisi na wepesi. Hubiri inapokuwa imeandaliwa na kuingizwa YouTube inakuwa inakufikia mapema, lakini pia inasaidia na mtu mwingine na watu wengine kuweza kupata mahubiri haya. Lengo ni kujulishana habari za Yesu, ni kujulishana habari za Yesu. Lengo sio pesa, lengo sio nini, lengo ni watu wasikie habari ya Yesu. Mimi nijiandae ninapoandaa mahubiri kama haya, lakini pia Mungu anitumie mimi ninapojiandaa kuandaa na watu wengine. Kwa hiyo mpendwa, Mungu akubariki unapofanya hivyo. Kwa hiyo kama una nafasi ambayo tunaweza tukapiga magoti hapo ulipo, ukipiga magoti sio mbaya, itakuwa ni jambo jema. Lakini kama umebanana basi sio mbaya, unaweza tu ukainamisha kichwa na ukaomba. Nami huku unapoomba uungane nami na Roho Mtakatifu akiwa anatuunganisha kwa ajili ya ombi, kwa ajili ya hubiri hili. Basi tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa siku nyingine tena ambayo umeruhusu mimi mjoli wako niweze kusimama mbele ya watu wako hawa, mbele ya huyu ndugu ambaye amekubali kusikiliza neno lako kupitia mimi. Yesu, nakuomba unitumie mimi kama chombo tu. Pitisha maneno yako kupitia kinywa changu, pitisha hekima itokayo kwako, pitisha kwangu Yesu, ili iweze kumfikia ndugu yangu huyu. Basi nitumie mimi niliye chombo, niliye binadamu kama wenzangu, kuweza kusema maneno yale yatakayotuvuta wote karibu nawe Yesu. Lakini Yesu, ninachokuomba nisaidie mimi kuweza kujiandaa kwa yale yaliyo mbele yetu, nisije nikahubiri wenzangu afu mimi mwisho wa siku nikaachwa. Nisaidie kushinda dhambi, nisaidie kurekebisha pale ambapo Yesu unanishuhudia kwamba sijaweka sawa. Msaidie na mwenzangu huyu atakayesikia neno lako kupitia mimi, msaidie na yeye aweze kurekebisha pale ambapo Yesu pale ambapo unasema naye kwamba hajaweka sawa. Basi wote kwa pamoja tuandae kwa ajili ya kukulaki mawinguni. Tunaamini utakuwa nasi na tunaomba kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi rafiki yangu, tunakwenda kupata somo lenye kichwa kinachosema hatari ya kudharau maonyo ya Mungu. Hatari ya kudharau maonyo ya Mungu. Ni mara nyingi Mungu anakuwa anatoa maonyo kuonya ulimwengu, kuonya wakazi wa dunia, kuonya watu mbalimbali, kuonya jamii, kuonya mtu mmoja mmoja, kuonya dunia hii juu ya jambo fulani ambalo huwa linakaribia kutokea katika dunia hii au kutokea kwa mtu fulani, kutokea kwa mtu fulani. Na mara nyingi Mungu huwa anatoa maonyo ili kuweza kuandaa watu fulani, kumwandaa mtu fulani ili aweze kujiandaa, aweze kurekebisha sehemu fulani ambayo huenda angetakiwa arekebisha kwa wakati ule. Lakini mara nyingi huwa tunaona watu wanadharau, watu wanapuuzia, watu wanakuwa wanachelewa kuyafanyia nini? Kuyafanyia utatuzi au kuyachukulia maamuzi kwa wakati. Na Mungu huwa anaenda na ratiba. Mungu huwa anaenda na nini? Na ratiba. Anaposema kwamba hiki kitafanyika kwa wakati huu, Yesu Mungu huwa anamaanisha kile anachokisema. Kwa leo tunakwenda kutazama, tunakwenda kuangalia baadhi ya maonyo ambayo Mungu ameyatoa na watu wakayapuuzia. Na baada ya kuyapuuzia ni kwamba kile kilichotokea imekuwa ni historia katika neno la Mungu. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna gani Mungu alivyotuonya sisi tunaoishi katika miisho hii ya dunia, ili na sisi tusije tukaanguka, tusije tukapotea kama wenzetu walivyofanyaje, walivyopotea kwa kupuuza maonyo ya nani? Kupuuza maonyo ya Bwana, kupuuza maonyo ya Bwana. Kwa rafiki yangu, jisikie mahali unapopapenda, jisikie unaposikiza neno hili, omba kimoyomoyo, lakini pia tafakari ni wapi ambako Bwana anakuonya, ni wapi ambako Bwana ananionya mimi, ili niweze kusahihisha, niweze kufanyaje? Kusahihisha. Unapojifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na lile fungu la 16, Mwanzo sura ya pili fungu la 16, neno la Bwana linasema Mungu alitoa onyo. Mwanzo sura ya pili fungu la 16, Mungu anamwambia Adam, anasema 16 na 17 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Kwa Mungu alimwambia Adamu, akatoa maagizo kwa Adamu kwamba siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Utakufa nini? Hakika. Yaani bila nini? Bila shaka. Mungu akatoa hiyo tangazo kwa nani? Kwa Adamu. Lakini pia na Hawa naye alikuwa na habari hiyo. Kwa Mungu alipotoa habari kwa Adamu, alitegemea kwamba hiyo au hilo onyo liweze kufanyaje? Kuzingatiwa. Kufanyaje? Kuzingatiwa. Kwa Mungu alitoa onyo kwamba kuleni miti yote, matunda yote kuleni, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini? Wa mema na mabaya. Sura ya 3 tumeona wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa wanapuuza, wanafanyaje? Wanapuuza. Sura ya 3 fungu la 4 hadi 9 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Fungu la 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Haya, anasema nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Fungu la 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Fungu la 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Haya, anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Fungu la 9 nasema Bwana Mungu akamwita Adamu Akamwambia, huko wapi? Huko wapi? Fungu la 10 anasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Ni huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa wazazi wetu wa kwanza walipewa onyo, hawakuzingatia, hawakutulia maanani, wakapuuza. Au alipoona ule mti unatamanika kwa maarifa, wapendeza macho, akachukua kala. Hatimaye wakajikuta wa nini? Wa uchi. Yeye na nani? Yeye na mumewe Adamu. Walipuuza. Twende kwa mwingine waliopuuza onyo la Bwana, onyo la Bwana. Kauli za Bwana sura ya 4, sura ya 4 fungu la 3 hadi 8, sura ya 4 fungu la 3 hadi 8, neno la Bwana linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini akumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini huna ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi hiko. Dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Yapasa uifanyeje? Uishinde. Yapasa uishinde. Haya, fungu la 8 anasema, Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. Kwa Mungu alitoa maagizo za utoaji wa nini? Wa kafara, kwamba watolewe wanyama. Wanyama gani? Wanyama safi. Watolewe kondoo, mbuzi, ng'ombe. Lakini Kaini yeye hakutaka kufuata utaratibu wa Mungu aliyoweka. Yeye akaleta mazao ya nini? Ya shambani. Akaleta machungwa, tikiti, hoho, mabiringanya kama yalikuwepo, mabiringanya, manini, akaleta pale. Mungu akumkubali. Mungu akamkubali nani? Akamkubali Habili aliyetii agizo la nani? La Mungu. Hatimaye Mungu nani? Kaini anaghadhabika, anamghadhabikia nani? Anamghadhabikia mdogo wake. Anamghadhabikia mdogo wake. Anamghadhabikia mdogo wake. Mungu anamwambia Kaini, mbona umekunja uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema si utakubaliwa, usipotenda vyema dhambi iko. Kwa Mungu akamwambia kwamba wewe kuna dhambi na kuotea, inatakiwa uishinde. Akuzingatia. Akufanyaje? Akuzingatia. Kilichotokea akamwambia nani? Akamwambia Habili, twende huku. Akaenda akamuua huko uwandani. Akuzingatia kauli ya nani? Ya Bwana. Adamu akuzingatia, Kaini akuzingatia. Twende kwa mwingine. Wakati wa gharika, Mwanzo 6. Mwanzo 6 fungu la 17. 6:17 anasema, na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Mungu baada ya maovu kujaa duniani, Mungu akasema anafutilia kila kitu, kila kitu anafuta. Anaanza moja, anaanza moja. Mungu akamwambia Nuhu kwamba tangaza, waambia watu kwamba ninakwenda kusafisha na kwenda kuleta gharika ya maji katika dunia hii. Kwa hiyo akamwambia Mungu akatoa agizo kwa Nuhu watengeneze nini? Safina. Wanapotengeneza safina, watengeneze pia na maisha yao yawe safi. Yawe nini? Safi. Kwa Nuhu akaanza injili. Akaanza injili ya milele. Anahubiri miaka 120. Watu warudi, watu warudi, wamrudie Yesu. Lakini tunakuja kuona Nuhu wakaanza kumwita ili babu limezeeka, ujumbe wake haueleweki. Wakamwona nani Nuhu karuko na akili. Lakini Mungu alitoa kauli kwamba nitaleta gharika ya maji katika dunia hii, nifutilie kila chenye nini? Chenye mwili. Nifutilie kila chenye mwili. Haya, twende sura ya 7 fungu la 20. Sura ya 7 fungu la 20, neno la Bwana linasema, maji yakapata nguvu hata ikafunika milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kikafa. Anasema kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani, vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Kwa Mungu alitimiza ahadi yake ya kuleta gharika, kuleta maji ya kutosha katika dunia hii, kuangamiza kila chenye nini? Chenye mwili. Kwa wakati wa Nuhu watu walipuuza maandalizi ambayo Mungu alikuwa amewaambia wafanye. Maandalizi gani? Maandalizi ya ujio wa gharika. Watu wakamuona Nuhu ni mwongo, karukwa na akili. Watu wakasikiliza wanasayansi kuliko kumsikiliza Mungu. Hatari ya kupuuza au hatari ya kutozingatia maonyo ya Mungu. Hatari ya kupuuza au kutozingatia maonyo ya nani? Ya Mungu. Twende tena. Twende kwenye Mwanzo 19 fungu la 22. Mwanzo 19:22. Twende 19:22. Neno la Bwana linasema, anasema Mwanzo 19:12, neno la Bwana linasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji, watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Tufanyeje? Tupaharibu. Malaika walienda Sodoma kwenda kufanya maangamizo ya ule mji wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu akatoa tangazo kwa nani? Kwa Nuhu kwamba hapa kwenye mji, hapa Dar es Salaam, hapa Kigoma, hapa wapi, hapa Mwanza, umtoe humu. Basi Nuhu akatafakari akasema, nina wakwe zangu, ngoja niende nikawahubiri. Akaenda kuhubiri. Nuhu akahubiri, Nuhu akahubiri, akawaambia, hey, wale wakweze wanamuona Nuhu kama anacheza tu hivi.
Wakamwona Nuhu kama mtu anayecheza, anacheza. Wakasema, wewe mzee vipi wewe? Jinsi huu mji ulivyo mzuri, majengo yake ni mazuri hivi. Siku hizi kuna flyover juu, vyu, unapita juu. Huu mji kuna barabara zinapita kwenye bahari. Pataribiwa. Wakamwona Nuhu nani Lutu kama ni mtu anayecheza. Kumbe ilikuwa ni onyo la Bwana. Ilikuwa ni rehema kwa wakazi wanapi? Wakazi wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa ni, wazungu wanasema last chance. Ilikuwa ni last chance kwao kuweza kupona. Lakini wakamwona Lutu kama mtu anayefanyaje? Anayecheza. Anacheza na madogoli. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Fungu la 17. 17 anasema, tuanze 16, anasema tuanze 15, anasema hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. 16 akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono. Malaika wanaenda na ratiba kwamba saa fulani inatakiwa huu mji uangamizwe. Lutu yeye anakawia kawia, yeye bado anaangalia, kuna kasimu changu pale niliacha kwa fundi, kuna gari yangu hii fulani bado sijaikatia bima, kuna nyumba yangu hii bado sijapaua, bado nipo kwenye mipango ya ndoa. Lutu akakawia kawia, akakawia kawia. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanamkawiza Lutu. Kuna mambo yalikuwa yanamkawiza nani? Yanamkawiza Lutu. Anasema fungu la 16, akakawia kawia, na wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Kwa Lutu akakamatwa, mke wake akakamatwa, na watoto wawili wale wa kike wakakamatwa, wakavutwa mpaka nje gani? Mpaka nje ya mji. Biblia inasema kwamba kwa jinsi Mungu alivyomhurumia wakakamatwa, tolewa nje. Kwa Lutu naye alikuwa anakwenda kudharau maonyo ya Bwana. Na hii tayari ilishaingia wazo kwamba hivi haya majengo haya yote haya hivi yataangamizwa kweli? Bwana akamhurumia tu, akakamata mikono, kamata huku, kamata huku, twende kule. Rehema za Bwana ndizo zilizomuokoa nani? Lutu. Lakini la sivyo na yeye alikuwa anaangamia. Alikuwa anafanyaje? Anaangamia. Haya, twende mstari wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Jiponye nafsi yako, usitazame wapi? Nyuma. Usitazame nyuma, anasema wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mungu amemwambia kwamba sasa nimekutoa nje, uko nje ya mji, lakini hauko salama. Nyosha, usiangalie nyuma.
Jambo la pili, usisimame kwenye hili bonde. Nenda mlimani. Nenda wapi? Mlimani. Country living. Country living. Anasema usije ukapotea. Haya, Lutu anasemaje? 18. Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. 20. Basi mji huu karibu ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. 21. Akamwambia, tazama nimekukubali. Tazama nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo umo. Kwa hiyo jina la mji ule ukaitwa Soari. Sasa Mungu amemtoa Lutu sehemu ya hatari zaidi, akamtoa nje ya mji, akamwambia usitazame nyuma, moja kwa moja mlimani, usisimame humo katika nini, kwenye hilo bonde, nyosha mlimani. Lutu analeta pendekezo lake, analeta pendekezo lake akimaanisha kwamba pendekezo la Bwana halikuwa na maana, pendekezo lake yeye ndio bora kuliko la nani? La Bwana. Bwana akakubali. Haya, nenda huko Soari. Na tunakuja kuona mji wa Soari nao ulikuwa kwenye ratiba ya kuangamizwa, lakini Bwana akatuliza maangamizo yake kwa wakati ule. Baadaye tunakuja kuona ule mji uliangamizwa. Lutu akatoka kule Soari akarudi kwenye pendekezo la nani? La Bwana. Wapi? Mlimani. Mlimani. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Fungu la 26. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Mungu alisema usitazame nyuma. Mkewe Lutu yeye akatazama wapi? Nyuma. Akawa nguzo ya nini? Nguzo ya chumvi. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Hatari ya Mungu anaonya, wewe unakataa. Mungu anasema, wewe unakataa. Mungu anakuambia usifanye hiki, wewe unafanya. Mungu anakuletea ujumbe, wewe unakataa, wewe unapuuza. Mungu analeta nuru, wewe unakataa. Unasema hiyo sio nuru ya kanisa letu. Wewe unapuuza. Unapuuza. Tumuone na mwingine, tumuone na mwingine. Tuone haya yote ni kwa ajili ya kutufundisha sisi. Tuone na mwingine kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4 na lile fungu la 4, sura ya 4 fungu la 24 hadi 26 nasema, ilikuwa walipokuwa njiani, wakati njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe hu bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, hu bwana harusi wa damu yake, hu bwana harusi wa damu wewe.
kwa ajili ya kutahiri. Musa akapewa mission na Bwana, akapewa utume wa kwenda Misri, wa kwenda Vatican, kwamba nenda kaonye, kamuonye Farao kwamba atoe ruhusa kwa nani? Kwa wana wa Israeli. Kwa mission Mungu akawa amempa nani? Amempa Musa. Na tuone kama mission ambayo Mungu alimpa Musa kama alipewa na mtu mwingine. Kwa wakati ule Musa ndio alikuwa na ule utume ambao Mungu alikuwa amefanyaje? Amempa. Na Mungu alimwandaa Musa kwa muda mrefu. Tokea anazaliwa, Mungu alimwandaa Musa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sasa baada ya kupewa utume wa kwenda Misri, Musa akiwa anaelekea Misri baada ya kukubali, akiwa amembeba na mkewe, njiani Mungu anamtokea, na anapomtokea anataka kumuua Musa ambaye alipewa utume wa kwenda Misri, anatakiwa kuuliwa njiani. Kwa nini? Akumtahiri nani? Mtoto. Alipuuza kumtahiri nani? Mtoto. Alivyopuuza, kilichotokea ni kwamba Mungu njiani, Musa akiwa anaelekea kwa Farao, Musa alitakiwa kuuliwa. Sipora mkewe ndiye akakumbuka kwamba hatujatahiri mtoto, akakamata ki, ndipo Musa akapona. La sivyo Musa alikuwa anakwenda kuuliwa. Mungu anachukua utume, anahamisha kwa mwingine. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Haya, twende kwa Farao. Kutoka 5 fungu la kwanza hadi la 3, neno la Bwana linasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Onyo hilo Mungu ametoa kwa Farao. Haya, tuone fungu la pili. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kwa hiyo Mungu kampelekea onyo Farao. Farao anasema, Mungu ni nani hata niwape Israeli ruhusa waende zao? Kiburi, hatari ya kukataa maonyo ambayo Bwana anatoa. Hatari ya kukataa au kudharau maonyo ambayo Bwana anatoa. Mpendwa, hatari ya kukataa maonyo ambayo Bwana anatoa kupitia neno lake, kupitia roho ya unabii. Hatari ya kupuuza maonyo ambayo Bwana anatoa. Ni maonyo gani ambayo Bwana anatoa? Rafiki yangu, napuuza. Ni maonyo gani? Unaweza ukaona ni madogo madogo sana, lakini kwa Mungu yana maana kubwa. Ikiwa Musa alikaribia kuuliwa kwa sababu ya kupuuza kufanya tohara kwa mtoto, mtu aliyepewa mission ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. I say, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa nini kilimpata Farao baada ya kukataa? Kutoka 12, tuanze fungu la 12. Kutoka 12:12 tutaruka hadi 29. 12:12 anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Kwa Mungu akasema sasa, ni Farao kanidharau, nimetuma ujumbe amekataa, nimetoa maonyo amekataa, nimeleta pigo la kwanza amekataa, pigo la pili amekataa, pigo la tatu amekataa, pigo la nne amekataa, pigo la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, amekuwa na shingo ngumu. Ndivyo leo Bwana anasema nawe, ndivyo Bwana leo anasema nani? Bwana ameleta maonyo, katumia wainjilisti, katumia nani, katumia vitabu, katumia kuku, katumia kila mjumbe, lakini wengi hatutaki kufuata maonyo ya Bwana. Sasa Bwana anakwenda kutenda onyo la mwisho, anakwenda kutoa kauli ya mwisho. Tuone Farao nini kilimpata katika onyo la mwisho. Ilikuwa ni onyo la mwisho. Kwa hiyo onyo la mwisho, Mungu akasema nitaangamiza, nitaua wazaliwa wa kwanza wote wa nini? Wa wana wa Israeli, akianzia na mzaliwa wa kwanza wa Farao mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akaleta pigo. Pigo gani? Kuua, kuangamiza wazaliwa wote wa nani? Wa taifa la Israeli. Kwa katika siku ile kila familia, kila ukoo kulikuwa kuna kilio. Kulikuwa kuna kilio. Mkubwa analia yeye, mdogo analia yeye, huyu analia, huyu analia me. Kila sehemu kulikuwa kuna kilio. Kwa nini? Hatari ya kupuuza maonyo ambayo Bwana anayatoa. Kwa hiyo Farao akaadhibiwa perpendicular. Akaadhibiwa perpendicular. Kwa nini hakutaka kusikiliza maonyo ambayo Bwana alikuwa anatoa? Tuone Musa na yeye sasa. Yeye tumwangalie Musa mwenyewe sasa. Katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 20 fungu la 8 hadi la 11, neno la Bwana linasema, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Na wanyama wao. Fungu la 9 anasema Musa akaitoa ile fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, maji yakatoka mengi. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Mungu anamwambia Musa, hao watu wanalia maji, kuna kiu. Sasa chukua fimbo, nenda mbele ya mwamba, wewe na Haruni nendeni mbele ya mwamba, muambie mwamba. Anasema muambie nini? Mwamba. Fungu la 8 anasema twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Kwa agizo la Mungu ni kwamba Musa auambie mwamba utoe maji. Utoe maji mbele ya macho yao, mbele ya macho yao. Anasema nawe utawatokezea maji. Agizo la kwanza, auambie mwamba utoe maji. Agizo, kauli ya pili, naye atawatokezea nini? Maji. Sasa Musa akaacha kauli ya kwanza ya kuambia nini? Mwamba. Yeye akachukua fimbo akasema, henyi waasi nyinyi, Nyinyi mnapika siku ya Sabato, nyinyi waasi, nyinyi mnavaa nguo fupi, mtaangamia. Musa akapiga mwamba mara hii mbili, badala ya kuambia, badala ya kufanyaje? Ya kuambia. Nini kilimpata Musa? Fungu la 12 anasema Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi, kwa kuwa hamkuniamini mimi, anasema ili kunistahi mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowaapia. Kwa Musa akaambiwa yeye na Haruni, amwingii, amwingii, kwa sababu hamkunistahi, kwa sababu hamkuzingatia maonyo yangu, hamkuzingatia kauli zangu, amwingii kwenye ile nchi niliyowaapia, niliyowaahidi. Mungu akagoma, akasema amuingii, amuingii. Haya, twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 3 na lile fungu la 23, sura ya 3 23 anasema, nikamnyenyekea Bwana wakati huo. Anasema nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanon. Kwa hiyo akaanza kumsifia Mungu. Ee Mungu, kama sisi huwa tunavyomsifia Mungu, utukuzwe. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, uliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Kumbe Musa ana ajenda yake. Ajenda gani? Ni kumplease, ni kumwomba Mungu Mungu amsamehe, Mungu amruhusu avuke na wana wa Israeli aingie kwenye nchi ya ahadi. Yaani kwa kuwa Mungu anajua ndani yetu tunachowaza, Mungu akasikiliza, akamwangalia, okay, njoo, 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 njoo. Alipofika kwenye pointi ya nini? Ya yeye kuomba kuvuka, sikiliza Mungu anachomjibu. Anasema fungu la 26, lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu. Anasema asinisikilize. Kwa wakati Musa anazungumza, Musa anasema Bwana yeye alikuwa amsikilizi. Alikuwa amsikilizi. Haya. Anasema asinisikilize. Bwana akaniambia na ikutoshi, na ikutoshe. Anasema usinene zaidi, usinene nami zaidi jambo hili. Usinene zaidi, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huvuki mto huu wa Yordani. Kwa hiyo Mungu akamwambia uvuki, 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 uvuki huu mto. Licha ya kunisifia, ila uvuki tena, usiendelee kunena. Ina maana kwamba Musa angeendelea, lakini Bwana Musa asinge hata hii Kanaani ya mbinguni aliyoingia asingeingia. Kwa nini?
Bwana alishaweka mpaka hivi, usinene nami. Kwa angeendelea kunena, Musa kingemtokea kitu kibaya. Hatari ya kupuuza, hatari ya kutozingatia maelekezo, maonyo ya Bwana, maonyo ya Bwana. Musa ambaye kafanya kazi ya Bwana kwa uvumilivu mkubwa, alisumbuka na wana wa Israeli huku na huku, huku na huku, lakini dakika ya mwisho Musa anaambiwa uvuki. Licha yeye kuomba msamaha na kusamehewa, lakini akaambiwa uvuki. Licha yeye kumwomba Bwana, naomba tu nivuke, naomba tu nivuke, nione tu nchi, akaambiwa hapana, panda mlimani ukaangalie kaskazini, ukaangalie mashariki, ukaangalie na huku, ukaangalie na huku, hiyo nchi hiyo inakutosha, baada ya hapo kufa. Kwa nini? Hakuzingatia maonyo, maelekezo ambayo Bwana alitoa, ambayo Bwana alitoa. Hakuzingatia. Mtumishi ambaye alikuwa anazungumza na Mungu uso kwa uso, ambaye Bwana anasema kwamba yeye alikuwa anazungumza naye uso kwa uso, anaambiwa uvuki, uvuki. Rafiki yangu, na wewe na mimi, ni maonyo gani ambayo Bwana anatusihi? Bwana anatuambia tusifanye. Bwana anasema usipike siku ya Sabato. Wewe siku ya Sabato unakaanga chipsi, unakaanga viazi. Siku ya Sabato unapika wali, alafu unabeba unaenda kanisani, unasema Sabato umetunza Sabato. Bwana anasema usizini, wewe unazini, unakamata haki za watu, unapiga mahesabu kwamba huyu nimemaliza. Hatari ya kukataa maonyo ambayo Bwana ametupa. Tumwangalie na Yesu. Yesu na yeye alionya jambo fulani katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 23, Mathayo 23 na lile fungu la 37 hadi 39, anasema: E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa Mungu akawaambia, nimejitahidi kuwakusanya, nimeletea manabii, nimeleta nini, nimetunga vitabu, nimefanya hivi, nimeleta wahubiri, nimekuokoa na ajali, nimefanya hiki, kila kitu nimefanya, lakini amsikii, amwelewi. Mwisho akasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mmeachiwa hali ya ukiwa. Hawakuamini na hawakuzingatia. Wengi hawakuzingatia kwamba ni kweli hii nyumba, ni kweli ili hekalu Mungu anaweza akaliacha. Jinsi hekalu la Yerusalemu jinsi lilivyokuwa zuri, fahari ya taifa la Israeli, jinsi ilivyokuwa inameremeta, hata wanafunzi wenyewe kwa kuliona kwa muda mrefu, lakini bado wakawa wanamchukua Yesu kwenda kumwonyesha majengo ya hekalu. Hivi litaachwa kweli na Mungu? Hivi litaachwa ukiwa? Haya, hawakuzingatia. Hawakuzingatia. Tutaona mbele hapo nini kilitokea. Mathayo 24 fungu la 15, fungu la 15, Yesu anawaambia wanafunzi jambo. Anasema fungu la 15, anasema Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Kwa Yesu akawaambia, ili hekalu kuna wakati itakuja kubomolewa, hakutakuwa na jiwe juu ya jiwe. Wanafunzi wakataka kujua ni wakati gani huo, ni lini dalili ya huo mji kubomolewa. Yesu akawaambia, mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Haya, akaendelea kusema Yesu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie wapi? Milimani. Lutu aliambiwa akimbilie milimani. Wana wa Israeli na wao wakaambiwa wakimbilie milimani. Lutu hakuzingatia. Tuone na hawa nao. Anasema, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo wapi? Nyumbani mwake. Tahadhari Yesu akatoa hapo. Anasema, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Yaani hata kama ulikuwa unalima hivi, unalima hivi, lakini nguo yako ulikuwa umeacha huku nyuma. Yaani unyooshe hivi, usigeuke kuchukua nguo, nyoosha, kimbia. Yaani usigeuke nyuma. Haya, anaendelea kusema fungu la 19, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Yaani maangamizo ya Yerusalemu, Yesu alitabiri kwamba kwa watakaokuwa na mimba itakuwa ni changamoto kwao. Utakimbiaje na mimba? Akasema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Akawaambia, ombeni ilo tukio, kukimbia kwenu huko isitokee siku ya baridi. Siku ya baridi, baridi imekomaa vizuri, imepiga vizuri, mikole imeganda hivi, unakimbiaje? Ina maana ni rahisi kukamatwa. Kwa Yesu akawaambia kwamba ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Siku ya Sabato ilikuwa ni siku ambayo haitakiwi kujishughulisha na habari zingine isipokuwa ni Mungu tu. Sio siku ya kukimbizana kiki. Hapana, ni siku majeshi yanatulia, watu wanamwabudu nani? Mungu. Watu wanamwabudu Mungu. Watu wanamwabudu Mungu. Haya. Kwa hiyo je, walizingatia hawakuzingatia? Hawakuzingatia. Ni wachache sana waliokumbuka maneno ya Yesu. Tusome kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 22 aya ya kwanza. 22, ukurasa wa 22 aya ya kwanza anasema, hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kristo alitoa onyo kwa wanafunzi wake na wote walioamini maneno yake na kuzingatia ishara iliyoahidiwa. Kwa waliopona, waliokumbuka ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Wengine wote walipuuza. Narudia tena, nabii wa Mungu anasema hakuna Mkristo yoyote ambaye aliangamia Kwa ambao hawakuwa Wakristo waliangamia. Kwa nini? Mkristo ni mtu anayefuata maneno ya Kristo. Mkristo ni mtu anayemfuata Kristo. Kwa waliofuata maneno ya Kristo walipona. Mji ulivyozingira mara ya kwanza, walipopata upenyo wakaondoka. Wakakimbilia wapi? Milimani, kama Yesu alivyosema. Kama Yesu alivyosema. Haya. Sasa kabla Yesu kufa, Yesu aliwaambia maneno haya. Kabla ya Yesu kufa, Yesu aliwaambia maneno haya wanafunzi wake. Marko 8:31. Marko 8:31 na 32. 8:31 na 32, neno la Bwana linasema, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hili waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro akamchukua akaanza kufanya kumkemea. We, inakuwaje wewe, sisi tunategemea kwenda ikulu, alafu unasema kwamba eti unaenda kuuliwa, kukataliwa? Akamchukua kaenda kumkemea kule. Yesu akaonya kwamba jamani, mimi nitaenda kuuliwa, mimi nitaenda kukataliwa. Wanafunzi wao wanaanza ikulu. Wanaanza wapi? Ikulu. Haya. Sura 9 fungu la 31. 9:31 anasema, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akawaambia, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Akarudia tena, jamani, mimi nitaenda kuuawa, nitaenda kukataliwa. Fungu la 32 anasema, lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Kwa hawakufahamu, wakapuuza. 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 Marko 10:32. Marko 10:32. Yesu anarudia tena 10:32. Anasema, nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata. Akaanza kuwaambia habari ya mambo yatakayompata. Haya. Akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu hafe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Kwa Yesu akawakumbusha tena kwamba jamani, mimi nitaenda tunakoenda huko huko ninaenda kukamatwa, nitatemewa mate, nitapigwa mijeledi, nitakufa, lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Jamani, hawaelewi, hawaelewi. Haya, Luka 22. Luka 22 kuanzia fungu la 40 anasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Fungu la 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa Yesu akatambua kwamba masaa machache yajayo kuna tukio linakwenda kutokea, tukio ambalo itatikisa imani za wafuasi wangu hawa. Basi akawaambia, ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Yesu akaenda mbele, walivyomuona akaenda mbele, wao wakapiga usingizi. Wakapiga usingizi. Yesu anaenda mara kwanza, anarudi anakuta wamelala, anawaamsha. Anawaamsha, amka uombe. Anaenda tena kuomba, anaomba, anarudi anakuta wamelala. Anaamsha, ombeni, amka, amka omba, msije mkaingia majaribuni. Alivyoenda mara tatu, anavyorudi akawakuta ndio usingizi hivi. Ndivyo hata na sasa kuna usingizi mzito wa kiroho. Wakati dunia inakwenda kumalizika, dunia inakwenda kuisha, amri ya Jumapili inakwenda kutangazwa, kuna usingizi mzito. Yesu anatuamsha, amka, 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 amka uombe, amka, soma vitabu, soma Biblia, soma, soma. Ndio kwanza Simba na Yanga zimepamba moto. Simba na Yanga zimefika nusu fainali, watu wako busy wanaangalia Simba na Yanga. Ndizo One Voice, watu wanaandaa masherehe, wanashona matisheti. Wakati Yesu anakaribia kukamatwa, wanafunzi walikuwa katika usingizi mzito. Wakati Yesu anakaribia kukamatwa, wanafunzi walikuwa katika usingizi mzito. Ndivyo hata sasa kuna usingizi mzito kwenye kanisa la Mungu. Usingizi mzito kweli kweli. Usingizi wa kiroho mzito kweli kweli. Mwimbaji mmoja aliimba, ni nani aitikise dunia? Na mimi nasema, hey Yesu, ni nani aitikise kanisa? Aitikise hivi hivi hivi, kwa wewe amka, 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 amka wewe. Ni nani anitikise mimi? Usingizi mzito. Historia inakwenda kujirudia. Jinsi wanafunzi wa Yesu walivyokuwa katika usingizi mzito dakika ya mwisho kabla Yesu hajakamatwa, ndivyo usingizi ulivyo sasa katika ulimwengu huu, tena zaidi katika kanisa la Mungu walioitwa wateule. Usingizi mzito. Sasa baada ya usingizi mzito nini kilitokea? Yesu akakamatwa. Yesu akakamatwa. Baada ya kukamatwa nini kilitokea? Mathayo 26 na ile fungu la 56. Mathayo 26 fungu la 56, neno la Bwana linasema 26:56 linasema, lakini haya yote yamekuwa. Baada ya Yesu kukamatwa. Sasa Yesu anawaambia anasema, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Hatari ya kupuuza, hatari ya kutozingatia maneno, maonyo ya Yesu, maonyo ya Mungu. Aliwaambia mkeni, ombeni, hawasikii, ombeni, hamsikii. Ombeni jamani, sikilizeni haya mahubiri, someni vitabu hivi. Wachungaji wanasema hao msiwasikilize hao, hao wameasi. Kitakachokuja watu watakimbia, watamwacha Yesu. Marko 14 fungu la 50 na 51 hadi 52 anasema, ndipo wakamwacha, wakakimbia wote. Ndipo wakamwacha, wakakimbia wote. Haya. Na kijana mmoja alimfuata. Sasa mmoja akawa anamfuata Yesu kwa nyuma. Amejitanda mwili wake nguo ya kitani. Amejitanda mwili wake nguo ya kitani. Wakamkamata. Kwa yule huyu kijana alikuwa anafuata kwa nyuma. Anafuata kwa nyuma, anafuata kwa nyuma. Wakamkamata. Kwa hivyo walipomkamata nini kilitokea? Anasema naye akaiacha ile nguo ya kitani, akakimbia yu uchi. Akakimbia uchi, akaacha vazi, akaacha nguo. Kwa kama ni maskari wakabaki na nguo, yeye akakimbia nini? Uchi. Kwa nini? Hatari ya kupuuza kauli au maonyo ya Mungu. Mungu aliwaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Wao wakapuuza. Hatimaye Yesu alipokamatwa wote wakakimbia. Huyu naye kijana anakamatwa, anaacha nguo ya kitani, anakimbia uchi. Anakimbia uchi. Anakimbia uchi. Adamu aliambiwa matunda yote kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akapuuza. Dhambi ikaingia duniani. Kaini akaambiwa atoe kafara za wanyama, yeye akaleta mazao ya mashamba yaliyonona. Hatimaye akaghadhabika. Mungu akamuonya kwamba wewe ukitenda vyema utakubaliwa, usipotenda vyema hautakubaliwa. Akamwambia, dhambi hii mlangoni mwako inakuotea, inakupasa uishinde. Akapuuza. Wakati wa Nuhu, Mungu alionya dunia, nitaleta gharika juu ya dunia hii, juu ya nchi hii, na kila mwenye mwili kitapotea, kitaangamia. Watu wafanye matengenezo, watu waache dhambi. Lakini wengi walipuuza. Wengi walipuuza. Mungu akaleta gharika ikafyagia wote isipokuwa wale watu wanane. Kipindi cha kina Lutu, Mungu akaonya dunia ni Sodoma na Gomora ikaangamia. Wapenzi, hata sasa Mungu anatuonya. Hata sasa Mungu anatuonya. Hata sasa Mungu anatuonya. Sasa tunaposoma kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 27, ukurasa wa 27 na ile tusome hapa ukurasa wa 27, anasema uharibifu wa Yerusalemu ni onyo la kutisha na la dhati kwa wote wanaopuuza fursa za neema na wanaopinga miito ya rehema ya Mungu. Kamwe haujawahi kutolewa ushuhuda mkubwa zaidi kuliko huu juu ya chuki ya Mungu dhidi ya dhambi na adhabu ya hakika itakayowapata wenye hatia. Kwa nabii wa Mungu anasema kwenye kitabu hiki hapa, hiki Pambano Kuu UPH, Ukurasa wa 27 anasema uharibifu wa Yerusalemu ni onyo la kutisha. Kile kilichotokea kwenye mji wa Yerusalemu ni onyo kwetu, ni onyo kwetu. Anaendelea kusema unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimilizo mwingine, una utimilizo mwingine ambao kwao ukiwa ule wa kwanza ule wa kutisha ulikuwa kivuli hafifu tu. Katika kile kilichoupata mji mteule, tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Nabii anasema maangamizo ya Yerusalemu kuna kutimizwa kwingine. Kutimizwa kwingine huku itatokea katika dunia nzima, kwamba kile kilichotokea katika mji wa Yerusalemu ilikuwa ni mfano wa namna dunia itakavyoangamizwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kivuli tu. Sura ya 28 Pambano Kuu, haya ya kwanza nasema, hebu watu wawe waangalifu wasije wakapuuza msomo lililotolewa kwao katika maneno ya Kristo, kama alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu uharibifu wa Yerusalemu, kwa kuwapa ishara ya maangamizi yaliyokuwa yanakaribia, ili waweze kukimbia na kuponya nafsi zao. Kadhalika ameuonya ulimwengu kuhusu siku ya uharibifu wa mwisho na amewapa ishara ya ukaribu wake, ili wale watakaopenda kuokoa nafsi zao waweze kuikimbia hasira inayokuja. Anasema hasira inayokuja. Kwa hiyo nabii wa Mungu anasema na sisi pia tumeonywa, jinsi Waisraeli walivyoonywa na sisi tumeonywa. Aliwaonyaje? Aliwaambia kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Ambia kwenye Mathayo 24 fungu Mathayo 24, tusome hapa mpendwa. Mathayo 24 na hili fungu la 10, fungu la 16 anasema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Yesu akawaonya walio katika Uyahudi na wakimbilie wapi? Milimani. Aliye juu ya dari asishuke kuchukua vyombo vilivyomo wapi? Nyumbani mwake. Akasema aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hey. Kwa ili onyo hata na sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho, ili onyo pia linatuhusu. Ndivyo nabii anavyosema kwamba ili onyo na sisi linatuhusu. Sasa sisi kama kanisa la Mungu Waadventista wa Sabato, Mungu ametubariki, tuna nabii. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 fungu la 20 anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana. Kwa Mungu anasema tumwamini. Kanisa la Waadventista wa Sabato, tumwamini Bwana, tumwamini Bwana. Anasema mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kwa hiyo ili tuweze kuthibitika, inatakiwa tumwamini nani? Tumwamini Bwana Mungu wetu. Halafu ili tufanikiwe, inatakiwa tuwaamini manabii wake. Tuwaamini manabii wake. Sasa sisi tunasema tuna nabii Ellen G. White, lakini wengi hatuyaamini maandiko yake, tunayapuuza kama wenzetu walivyopuuza maneno ya nani? Ya Bwana kupitia manabii wake. Kwa lazima tuamini, tuyaamini au tuwaamini manabii wa nani? Wa Bwana. Sasa ikiwa hatuamini manabii wa Bwana, hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanyaje? Kufanikiwa. Tunaamini kwamba tunaishi katika kipindi ambapo kuna amri ya kuuza na kununua itakayotokea katika dunia hii. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13, sura ya 13 na lile fungu la 17 hadi 10 na fungu la 17 nasema, au tuanze 16, nasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tunaishi kipindi ambapo tutakwenda kuzuiwa kununua na kuuza mpaka tukubaliane na kuabudu siku ya Jumapili.
Charter City is stunned by the sudden rollout of Book Unlimited's most fantastic device ever.
Ndipo watu wataruhusiwa kuuza na kununua.
The Smart Mark.
Lakini pia tunaamini kabisa, na ndivyo ilivyo, kwamba kutatokea janga kubwa la kimtandao ambapo pesa zote zitaingizwa katika mfumo wa kinini, wa kidigitali.
Throw your other devices away because the Smart Mark is more than just a phone. It's part of you. Use it as cash. Book your travel.
Pesa zote zitaingizwa kwenye mfumo gani? Wa kidigitali. Hatutaweza kushika pesa mkononi. Kwa hivyo watu watalazimishwa kuuza na kununua mpaka wakubaliane na nini? Na masharti yao ya kwamba watu waabudu siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Sasa nabii wa Mungu akapewa nuru, akapewa maneno na nani? Na Bwana. Akapewa maneno na Bwana. Maneno haya akayaandika katika vitabu. Hiki ni kitabu kinaitwa Kuishi Mashambani, kipande kidogo cha mbinguni, Ellen G. White. Kibidula. Mungu akatoa nuru kwamba tufanye nini ili tuweze kuepukana na hilo swala la kuuza na kununua, kwa sababu dunia inakwenda kuwabana watu wa Mungu, kuwabana watu wa Mungu, na tunayapuuza kama wenzetu wa nyuma walivyopuuza maagizo ya Bwana. Bwana aliwashughulikia kwelikweli, aliwashughulikia kwelikweli. Ukurasa wa 30, ukurasa wa 30 wa kitabu hichi nitasoma mimi nitanukuu. Kama hatumwamini huyu nabii basi sisi tusitekeleze. Ukurasa wa 30 kuna kichwa kinasema kujiandaa kwa zama ya sheria ya Jumapili. Kujiandaa kwa zama ya sheria ya Jumapili. Anasema hatupaswi kujiwekea makazi yetu mahali ambapo tutalazimishwa kuingia katika uhusiano wa karibu na wale wasiomheshimu Mungu. Anasema zama inayohusiana na uadhimishaji wa Jumapili imekaribia. Kwa anasema hatupaswi kuweka makazi yetu karibu na watu ambao wanasema ambao katika wale wasiomheshimu nani? Wasiomheshimu Mungu. Anasema zama ya Jumapili imekaribia. Zama ya Jumapili imekaribia. Anasema kambi za watetezi wa Jumapili inazidi kujidhihirisha kwa madai ya uongo, na hii itamaanisha mateso kwa wale watakaoendelea kuishika Sabato ya Bwana.
Tunapaswa kujiweka mahali ambapo tunaweza kuishika amri ya Sabato katika utimilifu wake wote. Siku sita fanya kazi, Bwana anatamka, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Na tunapaswa kuwa makini tusiishi mahali ambapo itatuia vigumu sisi na watoto wetu kuishika Sabato. Kwa nabii wa Mungu anasema huu wakati inatakiwa tukae sehemu ambapo tutaitunza Sabato katika ukamilifu wake. Anasema siku sita fanya kazi, tutende mambo yetu yote. Sasa kuishi sehemu ambazo zitatufanya sisi tumkosee Mungu wakati Mungu ameshatoa maonyo, hiyo ni kupinga sauti ya Mungu, na yeyote anayepinga sauti ya Mungu huyo hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Moja, hajamwamini Mungu. Mungu kamwambia toka, jiponye mlimani. Yeye akasema mimi ngoja nikae hapa Soari. Kilichokuja kumtokea ni fundisho kwetu, ni fundisho kwetu. Kwa hata na sisi tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho tunatakiwa tukae sehemu ambazo tutamwabudu Mungu kwa wakati ambao Mungu atakuwa ameruhusu tuweze kuitunza Sabato kama inavyotakiwa. Kwa nini? Kuna sheria za utunzaji wa Jumapili ambazo zinakuja ambazo zitawabana watu walioko katika misongamano ya miji ambapo itawalazimu kuvunja Sabato. Ndicho nabii wa Mungu anachosema. Ndicho nabii wa Mungu anachosema. Anasema wakati mamlaka waliopewa wafalme yanapotumika kwa ajili ya wema, ni kwa sababu yeye aliye madarakani yupo chini ya uongozi wa Mungu. Anasema mamlaka zinaposhirikiana na uovu zinakuwa zimeungana na mawakala wa kishetani na zinatenda kazi ya kuangamiza wale ambao ni mali ya Bwana. Kwa Mungu anasema, nabii wa Mungu anasema, kiongozi anapokuwa anatenda mambo mema ni kwa sababu bado Mungu anakuwa amemshikilia. Mungu amefanya ameshikilia, bado kuna ulinzi wa Mungu. Lakini pale ambapo unapoona sasa viongozi wanaanza kufanya mambo ambayo yanapingana na Mungu, ujue ni kwamba sasa wameungana na jeshi la shetani, jeshi la shetani. Anasema ulimwengu wa Kiprotestanti umeanzisha Sabato bandia mahali ambapo Sabato ya Mungu inapaswa kuwa, na wanafuata nyayo za upapa. Kwa sababu hii ninaona umuhimu wa watu wa Mungu kuondoka mijini kwenda maeneo ya vijijini ambapo wanaweza kulima shamba na kuzalisha mazao yao wenyewe. Kwa namna hiyo wanaweza kuwalea watoto wao katika mazoea rahisi na yenye kujenga afya. Ninaona ulazima wa kuharakisha kuweka mambo yote tayari kwa ajili ya zama hii. Kwa hiyo tunakwenda katika jaribu zito ambapo watu wa Mungu Waadventista wa Sabato watakwenda kubanwa, watakwenda kubanwa kweli kweli. Nabii wa Mungu akaambiwa, waambie hao watu watoke mijini, watoke kwenye misongamano ya watu huko. Amri ya Jumapili itakazwa kwanza mjini. Ikikazwa mjini vizuri, vijijini ni baadaye. Kwa nabii wa Mungu akaambiwa watu watoke sehemu ambako watamkosea Mungu, sehemu ambako watajikuta wamejiingiza kwenye nini? Kwenye majaribu wao wenyewe, kwenye majaribu wao wenyewe. Kwa hiyo anasema kitendo cha Uprotestanti kujiunga na Rumi, hii ni dalili kwamba amri ya Jumapili inakwenda kutangazwa, na tunaona harakati zake Jumapili jinsi zilivyo Marekani, jinsi upapa unavyoshinikiza amri ya Jumapili ulimwenguni. Tunaona anatafuta urafiki, anatafuta uungwaji mkono sehemu mbalimbali duniani ili aweze kukubalika kwamba yeye ndiye anafaa kuwa kuongoza dunia hii. Kwa hiyo tunaishi kipindi ambapo tutakwenda kubanwa.
Pesa zote hizi ambazo tunazichekelea sasa hivi benki zinakwenda kukamatwa na kuingizwa wapi? Kuingizwa kwenye mfumo ambao itatulazimu sisi tumkosee Mungu. Sasa ikiwa pesa zimeingizwa benki alafu zikafungiwa, utatokaje mjini? Utatembea kwa mguu? Mafuta ndio hivyo yanapotea. Kwa magari hayatakuwa na mafuta. Utatembea kwa mguu, utafanyaje? Hatari ya kupuuza maonyo, nuru ambayo Bwana anatoa. Hatari ya kupuuza. Hatari ya kupuuza. Lakini tusome na ukurasa wa 20 aya ya kwanza. 20 aya ya kwanza anasema ni kusudi la shetani kuwashawishi wanaume na wanawake kwenda mijini, na ili aweze kufanikisha lengo lake ubuni kila aina ya mvuto mpya na burudani, kila aina ya msisimko, na miji ya dunia hii ya dunia siku hizi inakuwa kama ilivyokuwa miji ile kabla ya gharika. Kwa nabii wa Mungu anasema ni kusudi la nani? La shetani kuwajaza watu mijini. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba usije mjini, usije mjini. Kwa kumbe ni kusudi la shetani kuwajaza watu mijini, kwenye senta da watu wamejazana. Kwa nini? Wanasema kuna biashara, kuna mzunguko wa hela, kuna mzunguko, hizo hela zinakwenda kupotea. Hatari ya kupuuza maonyo ya Bwana. Hatari ya kupuuza maonyo. Bwana anatuonya tutoke mijini, sisi Waadventista Sabato. Je, tutasikia sauti ya Bwana au tutapuuza? Kama Mungu alivyomuonya Lutu atoke aende milimani, akapuuza. Mungu akaonya wakazi wa Yerusalemu watakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, wakimbilie milimani. Wengi wakapuuza. Hata na sasa ni hivyo hivyo, watakaotoka mjini ni Wakristo. Mji wa Yerusalemu ulivyozingirwa, walivyopata nafasi tu yale majeshi kuondoka, waliotoka kwenye ule mji ni Wakristo. Hata na sasa watakaotoka huko mjini, huko wapi, huko kwenye magorofa, huko huko, ni Wakristo. Kwa wale walioangamia kwenye mji wa Yerusalemu, wale hawakuwa Wakristo. Kwa hata na sasa watakaoangamia huko kwenye miji huko, hata kama wewe ni mzee wa kanisa, jina lako lipo kwenye ushirika wa kanisa, ila hutatoka mjini, wewe sio Mkristo. Kwa sababu tunasoma kwenye sura ya 20, kwenye ukurasa wa 20, nabii wa Mungu anasema, ukurasa wa 22 anasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kristo alitoa onyo kwa wanafunzi wake. Kwa Yesu alipotoa onyo, Wakristo walikumbuka, wakatoka. Hata na sasa hivi watakaotoka, watakaopona kwenye hii ni Wakristo. Kwa kama wewe unasema Yesu atatuokoa hapa hapa, Mungu ni wa rehema, anarehemu maelfu elfu, atatuokoa hapa hapa da, hapa hapa Mwanza, hapa hapa mkoa wa Pwani, ataturehemu Bwana, atatulisha hapa hapa. Wewe sio Mkristo, wewe sio Mkristo, wewe utaangamia, kwa sababu Tunaambiwa onyo, yani kile kilichotokea kwenye mji wa Yerusalemu ni fundisho kwetu. Kwa waliotoka kwenye mji wa Yerusalemu wakakimbilia milimani sehemu salama, walikuwa ni Wakristo. Hata na wakati huu wa mwisho watakaopona na maangamizo haya ni Wakristo. Kwa nini? Wakristo wanamfuata Kristo. Wakristo wanamfuata nani? Kristo. Hawapuuzi maneno ya Kristo. Ila wale wanaopuuza maneno ya Kristo au sio Wakristo. Na Kristo anazungumza kupitia neno lake, anazungumza kupitia roho ya unabii. Kwa watakaozingatia maneno ya Kristo wataokoka katika maangamizo haya ya dunia. Watatoka mijini, wataenda mashambani, wataenda milimani kwenda kuponya nafsi zao, kwenda kuponya nafsi zao. Kwa wewe ambaye unasema kwamba Mungu atatuokoa hapa hapa mjini, Mungu atatuma kunguru kutulisha tukiwa ndani, I say wale watu wana wa Israeli katika ule mji wa Yerusalemu walipozingirwa mara ya pili, hawakujua kwamba ule mji hekalu lao lilikuwa limeshafanyaje? Lilikuwa limeshaachwa ukiwa. Walishaachwa ukiwa. Kwa Mungu hakuwepo. Mungu alikuwa ametoa ulinzi. Ameondoa ulinzi kwa taifa lile. Kwa wakabaki wao bila nani? Bila Mungu. Ila wao wanajiona wako kawaida tu. Kumbe Mungu aliondoa ulinzi wake. Kwa walipozingirwa mara ya pili wakakimbilia hekaluni. Walipokimbilia hekaluni, hekalu likachomwa moto. Na wao wakafa, wengi wakafa. Kwa nini? Hawakuzingatia maneno, walipuuza maneno ya nani? Maneno ya Bwana, walipuuza maneno ya Bwana. Kwa hiyo nabii wa Mungu anaendelea kusema kwenye ukurasa wa 46, anasema hivi, ukurasa wa 46 anasema ujumbe uliotolewa na Bwana, ujumbe uliotolewa na Bwana, anasema tokeni mijini, tokeni mijini. Huu ni ujumbe ambao Bwana amekuwa akinipatia. Amekuwa akinipatia. Matetemeko ya ardhi yatakuja, mafuriko yatakuja, na hatupaswi kujenga makazi yetu na kujiimarisha kwenye miji miovu ambamo adui anatumikiwa kwa kila namna na ambamo Mungu anasauliwa mara nyingi. Bwana anatamani tuweze kuwa na utambuzi makini wa kiroho. Lazima tuwe wepesi kutambua hatari itakayoambatana na uanzishwaji wa taasisi katika miji hii miovu. Anasema lazima tuweke mipango ya busara ili kuionya miji hii, na wakati huo huo tukiishi mahali tunapoweza kuwakinga watoto wetu na sisi wenyewe dhidi ya mivuto inayotia unajisi na kuharibu maadili ambayo imeenea sana katika maeneo haya. Kwa Mungu, ujumbe wa Bwana anasema tokeni mijini, tokeni mijini. Hiyo miji inakwenda kuharibiwa. Kuna magonjwa yanakuja ya maana zaidi ya corona. Kuna cyber lockdown. Kuna janga la mtandao ambalo pesa zitafungiwa. Hakutakuwa na umeme, hakutakuwa na mfumo wowote wa internet. Hakuna kupiga simu, hakuna kufanya nini. Internet itakata, mawasiliano hakuna. Tokeni mijini. Ukurasa wa 47 Nabii wa Mungu anamaliza kwa kusema, huu si wakati wa watu wa Mungu kuelekeza upendo wao au kujiwekea hazina katika ulimwengu huu. Muda hauko mbali sana ambapo kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa awali, tutalazimika kutafuta makimbilio katika maeneo yenye ukiwa na upweke, kama kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo kutoka Yuda. Vivyo hivyo kwa upande wetu, kitendo cha taifa letu kujitwalia mamlaka na kutangaza amri ya kushurutisha utunzaji wa Sabato ya Kipapa kitakuwa ni onyo kwetu. Huo utakuwa ndio wakati wa kuondoka kwenye miji mikubwa, ikiwa ni maandalizi ya kuihama miji midogo na kwenda katika makazi yaliyojitenga na yaliyojificha huko na huko milimani. Na sasa badala ya kutafuta makazi ya thamani kubwa mahali hapa, tungepaswa kujiandaa kuhamia katika nchi iliyo bora, yaani makao ya mbinguni, badala ya kutumia mali zetu katika kujifurahisha nafsi kwa anasa, kujifunza kubana matumizi. Kwa nabii wa Mungu anasema kuna wakati unakuja ambapo itatulazimu kuhama. Sasa ni wakati gani? Ni wakati gani? Anasema tuiangalie Marekani namna inavyoendesha harakati za ibada ya Jumapili. Ndiyo hiwe onyo kwetu. Sasa siku moja ya kuabudu ya dunia nzima ambayo ni Jumapili imeshika kasi Marekani, na tusitegemee kwamba Mungu ataendelea kushikilia hivyo hivyo. Wasitangaze, watatangaza hivi karibuni, watatangaza hivi karibuni, na hawatatangaza tu hivi hivi tu kirahisi rahisi. Lazima watangaze huku wakiwa wameweka miundombinu ambayo itawalazimisha watu kukubali bila wao kupenda, ikiwemo magonjwa zaidi ya corona na janga la kimtandao, kuzima kwa mtandao dunia nzima. Kwa hiyo sidhani kwamba watatangaza tu jamani, leo tuabudu, sasa jamani abuduni. Ni lazima waweke mipango ambayo itawabana watu wakubaliane na wao. Kama tuamini basi tusubiri. Kuna watu wanasema huyo nabii Ellen G. White yeye alisema hayo, yeye kwani alikuwa anaishi mjini vijijini? Utakuja kujibu wewe unayekataa nuru ya Bwana, utakuja kujibu au atakuja kukujibu wakati utafika kwamba yeye alikuwa anaishi kijijini au mjini. Atakuja kukujibu. Lakini wewe atakuja kukujibu kipindi ambapo hauwezi tena kufanya maamuzi. Hamna tena maamuzi utakayofanya, ni maangamizo. Kwa hiyo sharti tii uishi, asi ufe. Kwa Mungu anachotaka yeye anaposema jambo sisi tutii. Tusianze kuuliza kwamba hapa ikoje ikoje. Kuna wengine wanasema kwamba hii miji itahubiriwa na nani? Kwani sisi tunaweza tukafanya kazi ya Mungu? Aliye mwenye kazi amesema tutoke. Mwenye kazi amesema tufanyaje? Tutoke. Yeye ndiye anajua namna gani atakavyofanya kazi yake. Sisi tutii. Yesu akasema maneno haya. Tunapomalizia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 tukianza fungu la 21 nitasoma. Nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sasa kulingana na Biblia na roho ya unabii, Ujumbe wa kutoka mjini kwenda sehemu salama katika wakati huu ni mapenzi ya Bwana au sio ya Bwana? Jijibu mwenyewe. Kama ni ya Bwana, chukua hatua mara moja. Anaendelea kusema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yesu anasema watakaoingia mbinguni ni wale wanaofanya mapenzi ya nani? Ya Bwana. Adamu alijua mapenzi ya Bwana hakutenda. Kaini alijua mapenzi ya Bwana hakutenda. Wakazi ni kipindi cha Nuhu, watu waliambiwa mapenzi ya Bwana hawakutii. Kipindi cha kina Lutu watu waliambiwa mapenzi ya Bwana hawakutii. Kipindi cha Yesu, Yesu aliambiwa jamani, nyewe wanafunzi ombeni, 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 hawakutii. Maangamizo ya Yerusalemu, watu waliambiwa mapenzi ya Bwana hawakutii. Hata na sasa Bwana anasema tutii sauti yake, tutoke mijini huko, dunia inakwenda kuangamizwa, tutafute sehemu salama milimani. Najua unaniona kama inayecheza, lakini saa yaja na sasa ipo, ambapo watu watalia na kujuta, watu watalia na kusaga meno. Ushawahi kulia na kusaga meno? Sasa saa inakuja ambapo watu watalia na kusaga meno. Anasema fungu la 24, basi kila sikia sasa, sikia. Basi kila asikie haya maneno yangu. Hii sitafafanua, utafafanua mwenyewe. Basi kila asikiae hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, juu ya Kristo. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba, juu ya Kristo. Na kila asikie hayo maneno yangu asiyafanye, na kila asikie hili ubiri asifuate. Anasema, na kila asikie hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu, mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kutokea Adamu hata wakati huu, wote watakaopuuza maneno ya Yesu wataanguka, watatimiza ujumbe wa malaika wa pili. Umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa wote ambao watakataa, watapuuza maonyo ya Bwana kuhusu swala la tokeni mijini, wote wataanguka. Nazungumzia Waadventista wa Sabato ambao tayari tuna hii nuru. Wote wataanguka, wataenda kusujudu.
Bali wale watakao kumsikia maneno ya Kristo na kuyafanya watasimama. Bwana atawasimamisha. Rafiki yangu, Mungu akubariki. Umetenga muda wako, najua ulikuwa na jambo la kufanya. Basi maneno haya yazidi kutusogeza karibu na Kristo. Tuzidi kuombeana, tuzidi kufanya maandalizi. Yesu yuko karibu, yu mlangoni. Basi Bwana akubariki na karibu kwa hubiri lingine ambalo tutaendelea kuendelea kumtukuza Mungu katika wakati huu wa mwisho. Basi Bwana akubariki. Kama una nafasi ambayo tunaweza tukapiga magoti, nafasi ambayo tunaweza tukaendelea kumsihi Mungu azidi kutusaidia katika maneno haya, basi karibu tupige magoti. Pia karibu kwa hubiri lingine ambalo tutaenda kuangalia chetezo katika patakatifu ilikuwa na kazi gani? Chetezo katika patakatifu ilikuwa na kazi gani? Basi karibu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninashukuru kwa yote uliyotujalia. Tunaomba tuandae tena kwa hubiri lingine. Basi tusaidie Yesu pale ambapo tunapokuwa tunashindwa kufanya maamuzi kwa wakati kwa maneno yako unayotuambia. Najua shetani ametega mitego mingi, anataka tubakishe sehemu ambazo tunadhani ni salama, lakini Yesu wewe umezidi kutuvumilia. Tusaidie tuweze kutoka katika maeneo ambayo ni hatarishi katika maisha yetu ya kiroho. Nasi ambayo Yesu umeruhusu tutoke kwa wakati, tunaomba Yesu tusaidie tuweze kuandaa na wenzetu waweze kutoka. Lakini yote Yesu tunaomba tusaidie tuweze kujiandaa zaidi kukulaki mawinguni. Tunaamini Yesu utatuandaa na utatuandaa pia kwa ajili ya hubiri lingine. Tupatie maneno tena ya kusema kwa wakati mwingine, lakini pia Yesu zidi kutukumbusha, zidi kutuonya, zidi kutuelekeza yale ya kupendezayo. Tunajikabidhi kwako na tunaomba na kushukuru kupitia jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo. Amina.